Tunaanzia na ligi kuu ya Tanzania ambapo timu ya Simba ya Dar es Salaam hapo jana imerejea kileleni mwa ligi kuu ya soka ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kuifunga Ndanda FC ya Mtwara mabao 3-0 katika mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba imefungwa na Hamis Kiiza Diego aliyefunga mabao mawili, wakati bao moja likifungwa na Mwinyi Kazimoto.
Ibrahim Hajib kizo cross ndani kule, Mwinyi Kazimoto anaandika goli lake dakika ya 36. Mwinyi Kazimoto anawashangaza Ndanda, anapigiwa makofi kwamba wewe ni jembe. Wachezaji wa Simba anamfuata kushangilia naye. Huenda Ndanda akasema hii ni tamthilia ama ni riwaya, lakini ni maisha halisi. Simba 1 Ndanda 0.
Ni goli ambalo angelikosa kila mtu angeweza kumshangaa kwa sababu alikuwa yuko peke yake, akautuliza mpira, hakuna mtu anamkaba, na kwa uzoefu wake yeye akiwa ameshacheza mpaka nje ya nchi, si rahisi kukosa goli katika maeneo kama yale. Ni dhahiri kabisa goli lilikuwa linahesabika kabla hata hajapiga kwa mtu kama Kazimoto.
Mwinyi Kazimoto, goli zuri kabisa hilo. Aliangalia kipa alikuwa ameshapotea, walinzi wameshapotea, goli liko wazi, katafuta juu kabisa, kajaza kule. Wao, hili ni goli zuri sana.
Na hii ni kuonesha ukomavu, unaonesha ukomavu tofauti yako wewe na wachezaji wachanga wachanga, ili wajifunze kitu kutoka kwako, kwamba wanatakiwa utulivu mkubwa unapokuwa kwenye eneo la ndani ya 18.
Kwa matokeo hayo, Simba imefikisha pointi 51 na kuongoza ligi kwa pointi 1 dhidi ya Yanga inayoshika nafasi ya pili ikiwa na pointi 50, huku Azam FC iliyopo katika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 47. Ndanda FC wanaendelea kushika nafasi ya 8 wakiwa na pointi 24.